Usoma mwongozo wa uombaji wa mikopo kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Una maelezo ya kina kuhusu sifa, utaratibu wa kuwasilisha maombi ya mkopo kwa usahihi na namna ya kufuatilia ombi lake huyo atakayeomba kwa njia ya mtandao kupitia SIPA. Nikizungumza SIPA ina maana ni ile Students Individual Permanent Account. Ndugu wanahabari, naomba nitumie muda mchache kuzungumzia mwongozo kwa manufaa ya wanafunzi wanaotarajia kuomba mkopo. Kwanza, mwongozo huu utaanza kupatikana katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili leo, yani leo tarehe 13 Julai 2023, katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo itakuwa ni www.moe.go.tz na tovuti ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ambayo inafahamika kama kwa www.heslb.go.tz. Naomba kuchukua fursa hii kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi wausome na kuuzingatia wakati mwongozo wakati wa kuomba mkopo. Jambo la pili, mwongozo unaeleza kuwa dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao, yani online application window, litakuwa wazi kwa muda wa siku 90 kuanzia tarehe 15 Julai 2023 mpaka tarehe 15 Oktoba 2023. Hata hivyo, ingawa mwongozo huo utapatikana kuanzia leo, wanafunzi, wazazi na walezi watatumia siku hizi mbili kusoma kabla ya kuanza kuomba. Kwa hiyo mwongozo utatangulia leo, lakini ile window ya application itaanza rasmi tarehe 15. Kwa hiyo tuna siku kama mbili angalau watu waweze kupitia mwongozo na kuelewa kabla hatujaenda kwenye zoezi